Na nikasema kitaalamu mechi ya tarehe 16 ambayo inaanza saa 11, maana yake kitaalamu hii sisi wataalamu wa mambo, hii mechi ni tarehe 17, maana yake ukichukua saa 11 mechi itakwenda kucha saa 1 saa 2 tayari siku imefanyaje? Imebadilika.
Kwa hiyo tatizo ni muda, tatizo Yanga.
No, Isike lete huku.
Na mimi nakujibu unazungusha ni ngao ya jamii ni dhidi ya Yanga.
Mimi sizungumzia Yanga. Isike wewe ndio ngoja, Isike wewe ndio Isike.
Na barua hii inaonekana Simba ni kama wana escape, wanakimbia Sobibo.
No, Isike wewe ndio umeniuliza. Nasema hivi.
Mechi ningekuwa na timu nyingine Simba angeomba kuondoka.
Isike. Isike. Isike.
Kisugu, usiwaambie watu maneno mafupi.
Hapa tunazungumzia namna ya ratiba ilivyobana. Hapa tuzungumzie nani kamkimbia nani, kwa sababu swala la kukimbiana kile ambacho tunachokaa sio jambo la ajabu.
Yanga chezi klabu bingwa barani Afrika, si ndivyo?
Tarehe ngapi anacheza Dar es Salaam Young Africans? Jibu nikupe ofa. Klabu bingwa
Tarehe 21.
21 na 20 sawa?
Yaani hapo tofauti ni nini?
No, ngoja. Yaani leo wewe
Sio sawa, sio sawa, sio sawa, sio sawa. Lakini haipo sababu.
anacheza wapi Yanga?
Yaani Angola Botswana
Twende kwenye jiografia. Ngoja. Twende kwenye ngoja twende kwenye jiografia ya usafiri. Mimi nitakupeni elimu. Bahati nzuri nakupeni elimu kwanza ya shule, lakini nakupeni elimu ya kutembea.
tarehe 16
Ngoja. Jiografia.
sio jiografia.
Ngoja tulia, Isike.
Waambie watu wa mpira.
Usikimbie, lete maiki.
Sababu ni muda, sababu ni Yanga.
Lete maiki. Tusishindane. Mimi nahitaji kukupa wewe elimu.
Hatushindani.
Nimekuuliza hivi mwandishi, jiografia ya Ethiopia nani? Angola unaifahamu? Ya usafiri. Usiseme da.
Bwana, jiografia ya Angola ni ngumu kuliko ya Botswana.
Umeona sasa?
Wameenda pale Azam wametuambia vitu vingi, lakini Botswana ni easy.
Jiografia ya Botswana ni rahisi. Tulia. Jiografia ya kwenda Ethiopia ni ya kwenda nani Angola ni rahisi. Kwa nini ni rahisi? Jiografia ya Angola inavyoonyesha hakuna transit ya ndege. Maana yake kwenye mindset zako unajua kabisa mimi nataka kukodi ndege moja kwa moja kwenda. Nisikilize wewe unapoongea na mimi kaa sawa sawa. Mimi nimetembea Afrika.
Tatizo Yanga, tatizo tarehe.
Nakupa elimu ya vitu vingine, jiografia.
Unakwepa, unahamisha goli.
Na ndio maana mpaka sasa hivi nina ushahidi wa kutosha. Hata hiyo Dar es Salaam Young Africans kwenye usafiri tayari kuna ndege wameshazungumza nayo ya watu 28 wanakodi na kwenda moja kwa moja.
Yao Yanga hao.
Tulia Yanga. Sawa?
Simba.
Tulia. Sisi jiografia ya kwetu sisi haikuruhusu kwa 100% kuchukua ndege ya moja kwa moja.
Jiografia yenu nyinyi hairuhusu hiyo.
Sio ya kwetu sisi. Jiografia ya Botswana. Wewe Botswana umeshawahi kufika?
Ah, kaka wapi?
Ngoja, umewahi kufika? Umewahi kufika?
Jeuri ya kuna hivyo kwa umeianza, si ndio? Kisukari kibaki hapa hapa. Simba amecheza fainali ya shirikisho Afrika na akacheza game na mtani wa jadi, zote zilikuwa game tafu sana. Hazina jiografia zina nini, lakini Simba akacheza kwenye kiwango cha juu sana. Kwa ukubwa wa Simba barani Afrika, klabu nambari 5 barani Afrika, haiwezi kucheza tarehe 16 ikacheza tarehe 20 kwenye bara la Afrika. Maana ukubwa wenu uko wapi Kisugu? Kisugu sio mnakimbia kitu hapa.
Isike, kwa sababu we mdogo wangu mimi nakulazimisha lazima nikujibu, lakini swali lako sikupaswa vipi kulijibu.
Rebecca. Waambie wananchi.
Isike, unaweza ukacheza tarehe 17 ukacheza na tarehe 18. Unaweza ukacheza tarehe 17 na ukacheza tarehe 20. Issue tunazungumzia jiografia ya usafiri. Hii mechi Simba hachezi Mbagala Chamazi.
Hii mechi anacheza
Hii mechi unayozungumzia weka makala nani, njoo ushike mic na wewe.
kisukari kimekupanda. Sisi tunataka ukae kwenye hoja.
Simba wanaenda South Africa, si ndio? South Africa kutoka Tanzania hadi South Africa ni masaa 4 kwa ndege, si ndio? Kutoka South Africa kwenda Gaborone, kutoka manake hapo Botswana ni lisali moja, si ndio? Kwa ndege lisali moja dakika 45 kwa ndege, lisali moja kwa treni. Ukutana hiyo kwamba unatoka South Africa kwenda Gaborone. Sasa unavyotuambia jiografia, kwa sababu pia hamna jiografia inaonyesha kwamba ukitoka Tanzania lazima uende Ethiopia.
Yaani jiografia yako ni long.
Nimefurahi Kisugu alipokaa mbele ya mic, watu sasa wanaona tuna waandishi wa namna gani. Kwanza unapozungumzia jiografia ndege hapangi Kisugu muda wa kuondoka. Atulia kwanza wewe. Mnapouliza maswali yenu kuweni makini. Tunapozungumzia jiografia ya usafiri, maana yake usafiri wa ndege, mwenye ndege namna ambavyo yeye alivyopanga muda na utaratibu wake siku ya kufanyaje? Ya kuondoka. Leo inawezekana Simba akatakiwa kuondoka tarehe 17, lakini tarehe 17 ndege hamna.
Hapo unaongea mawazo yako au unaongea swala la ndege?
Tulia, ngoja. Tulia kwanza, tulia shehe.
Dunia hii haina ndege. Ndege ikosekane.
Leo waandishi watu watakujueni.
Ndege inakosekana vipi leo?
Tulia alete.
Yaani Simba inasafiri, logistics za usafiri.
Tulia shehe, lete.
Una klabu namba 5
Tubaki kwenye jiografia.
Tulia basi.
barani Afrika unaizungumza.
Tubaki kwenye jiografia.
Nyinyi mmeuliza. Nyinyi mmeuliza.
Au jiografia unazungumza longitude na latitude.
Tulia basi. Nyinyi si mmeuliza? Mnataka majibu kutoka kwa nani? Nani anapaswa ajibu?
Sasa usiongopee watu.
Ipapatike, tulieni.
Tupe jiografia.
Usiongopee watu.
Nimesema hivi, jiografia ya usafiri na namna mbili. Unajua walipozungumzia jiografia ya usafiri, wao labda wamejua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Usafiri wa ndege sio basi kwenda Mbagala.
Ina maana wanaweza kufanya ngoja
Tulia basi. Tulia, ngoja, tulia shehe. Tunabishana, tunazungumza.
hapo hapo.
Ngojeni sasa, tulieni.
Logistics za ndege unatakiwa uripoti. Ngoja, logistics za ndege Kisugu.
Nasema hivi. Oh.
Unatakiwa urequest ndege ni siku ngapi?
Leo mpaka tuone panapokuja.
Kwa logistics za ndege, maana Simba kwenye ratiba wanajua tarehe 17, kwa tarehe 20 wanacheza.
Ratiba mpango wa Afrika hii.
Maana yake Simba walikuwa wanajua kabisa namna gani ya kutakiwa kusafiri. Yaani Simba hawajakurupuka kusema nane tunatakiwa tusafiri leo.
Au ndo yale mambo kwamba hata uwanja ulibadilishwa ulikuwa mjui nyinyi.
Au jiografia inasema
Mimi nimeongea jambo dogo sana. Mimi nafikiri watazamaji wenu watanielewa ninachozungumza. Unaweza ukapanga tarehe 16 kuondoka. South Air tarehe 16 hiyo unaopanga wewe kuondoka, ndege wanayo?
Ethiopia.
Hata ngoja tulia basi.
Wao wametoka South Ethiopia.
Ngoja, ngoja basi. Tulia basi.
Ethiopia and South Africa.
Hapo hapo tunabaki kwenye Ethiopia. Nataka kuondoka tarehe 17. Ethiopia ndege wanayo?
Zipo.
Je, ndege zipo, nafasi ipo?
Ndege zinapatikanaje?
Tulia basi. Tulia.
Si unazipo na nafasi ipo.
Tulia kwanza.
Ngoja tuingie kwenye mtandao, ngoja tuingie kwenye mtandao ndege
Hatuko tunaje
Hapa sasa tunabishana.
tuangalie. Ngoja tuangalie ndege.
Hapa sasa
Tarehe 17. Tuangalie tarehe 17.
Yaani ndege hamna.
Ngoja, ngoja.
Ah, Kisugu sio kidogo.
Mambo sio mengi.
Yaani ndege kwa nini siwepo?
Leo mpaka mtuambie tatizo ni Yanga, tatizo ni tarehe.
Maana unatuambia ati
shule.
Mtuambie. Ndege tuingie hapa kwenye elimu ndege.
ndege si ndege hamna. Mara si ndege.
Ngoja. Ngoja, mtatuambia tu leo. Tarehe 17 mna ndege? Ngoja.
Swala ninachozungumza usafiri wa ndege sio usafiri wa basi.
Sawa.
Natoa elimu nyingine.
Ndio.
Tarehe 17 unaweza kutaka kuondoka.
Sawa.
Ndege ipo ya saa 6 imejaa.
Yaani wewe unazungumza zana, ndege ziko ngapi?
Unaambaje vipi? Tunataka request muda mrefu Kisugu. Yaani Kisugu unatuongopea.
Yaani leo hii unataka yaani Simba haijui.
Yaani kama gari, yaani unaona kama ile Abudi. Ngoja Kisugu jua anaona ngoja.
Mwandishi Malika amempata na waka.
Kisugu anaona kama ndege Abudi.
Leo isike, ngoja niwaambie basi.
Kwamba ngoja basi Kisugu. Taratibu basi.
Leo Watanzania wanajifunza tuna waandishi wa namna gani baadhi yao.
Sawa, no iko sawa.
Tulia basi.
Twende taratibu, usipanic.
No.
Nimesema hivi, narudia tena. Booking unaweza kuifanya hata siku 10. Yawezekana siku 10 zile unazozitaka wewe, ndege ikawa imefanyaje?
Wewe unaongea zana uofu, hofu zana, uhalisia au zana?
Hamna siku 10. Wapo uzana
Uhalisia.
Hiyo zana.
haiko hivyo.
Uhalisia.
Huwa haiko hivyo.
Nitakupa
Uhalisia Simba haina
Tuingie
mfano mmoja mdogo.
tiketi.
kwenye ndege, yani Simba mpaka
Hiyo ni dhana,
Nitakupa mfano mmoja mdogo.
hiyo ni hisia.
hisia.
Yaani hizo ni hisia. Huyu anafanya kazi kwenye ndege.
Mashirika ya ndege yani wewe.
Huyu anafanya kazi kwenye mashirika ya ndege.
Kikoi.
Huyu kameramani wangu mimi anafanya kazi kwenye mashirika ya ndege.
Ewa, sasa mimi nataka kuongea na wewe. Ndege zinajaa zijai? Ndege zinajaa aidha kwa siku, kwa mwezi au kwa mwaka. Very nice, nimemaliza hata swali lingine.
Ndio nini sasa?
Kwamba
Maana yake anakubaliana. Yule sema mfanyakazi kazi kwenye ndege, anasema inawezekana kumbe ndege hata mwaka mmoja ikawa imejaa. Ndege unaoitaka mwakani ukaambiwa pia imejaa. Kweli sio kweli? Sasa kama unakataa
sasa tarehe 17 ndege zimejaa swali. Tarehe 17 ndege zimejaa.
Ngoja basi. Kwa Simba asafiri kwa sababu ndege zimejaa.
Tarehe akicheza mechi tarehe
Tunakubaliana.
swala liko hivi.
16.
Simba achezi mechi Gaborone kwa sababu ndege zimejaa.
Akicheza mechi tarehe 16 ndege zimejaa hataenda.
Mmemaliza? Mmemaliza?
Simba hawezi kusafiri. Waambie.
Ninachosema hivi, jiografia ya usafiri wa ndege ni tofauti usafiri wa basi.
Hakuna anayekukatalia.
Tulieni basi nitoe mimi elimu.
Sawa.
Tulieni mimi nitoe elimu.
Ndio.
Na nikasema jiografia ya usafiri, unapotaka kwenda Gaborone kwa maana ya Botswana, kuna system mbili, aidha kutumia Ethiopia au kutumia South Africa.
Ndio.
Hizo sehemu zote ukitaka kusafiri lazima utumie wataalamu wanasema kuna kitu kinaitwa transit.
Ndio.
Ndio? Tunakubaliana hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo unapokwenda kwenye transit, unapokwenda kuweka oda ya ndege, nahitaji kusafiri tarehe 17 kwenye South Air, wanaweza kuambia tarehe 17 ndege haipo imeshajaa. Ukaenda Ethiopia, Ethiopia akwambia tarehe 17 ndege haipo, tumebakia nafasi ngapi? Mbili. Tulia basi, tulieni nyinyi, nyinyi mtatulia kwa Kisugu hapa. Sawa?
Ngoja nyamaza, twende taratibu
Ah, kashakuja na ndege za kukodi sasa.
Twende.
Twende.
Kwa hiyo mimi nachosema, nawapongeza sana management ya Simba. Simba tarehe 16 anahitajika acheze kwenye ngao ya jamii. Tarehe 20 Simba huyu anahitajika kwenda kucheza Champion League. Na nikasema kwa utafiti uliopo, Gaborone ya Botswana ile mechi wameihamisha kutoka Gaborone Botswana wamepeleka Francistown, ni mji wa pili kwa ukubwa pale Botswana. Kuna kilomita zaidi ya 800. Na nikasema kwamba unaposema tarehe 16 ile mechi inachezwa, maana yake saa 11 kitaalamu ile mechi unaipeleka tarehe 10 na ngapi? 17. Tarehe 17 mpaka Simba anasafiri, anakwenda Francis, anatumia siku ngapi kwenda kucheza mechi?
Hatumii siku. Anatumia ni masaa.
Mangapi?
Almost kama saa kama matano.
Masaa 5. Hapa anaondoka na ndege saa ngapi?
Masaa 8 anatokea wapi? Wakati kutoka Tanzania, ngoja. Ngoja. Mpaka mji wa kufika.
Mji wa mchezo, sio nchi.
Hapo mpaka mji wa mchezo sio nchi.
Nchi masaa 4.
Nchi ni masaa 5.
Kutoka hilo sasa kwenda hiyo, si ndio maana yake?
Nchi ni masaa 5.
Na ndio maana nikasema ninaendelea tena kuwapongeza sana management ya Simba na watu makini.
Kwa hiyo maana Yanga ya cheza.
Na tulia basi kwanza, tulia basi.
Tuliache tulimalize.
Wewe umeuliza swali la nani? Wewe umeuliza swali la nani?
Tulimalize tuende kwenye mambo mengine.
La Simba.
Sasa unajibia vipi Yanga mimi?
Yanga na Simba wanacheza siku moja tarehe 16.
Na hii watazamaji leo kuna kitu wanajifunza, waandishi wanabishana, waulizi. Tulia, tulia, ngoja, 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 tulieni basi.
Sikiliza Mikoi sikiliza.
Tulieni basi.
Mechi
Tulieni, ngoja, ngoja, ngoja.
Hatukuachi udanganye watu, hatukuachi udanganye watu
usidanganye watu.
Ngoja, ngoja, ngoja basi.
tunajua.
Mechi tarehe
Wewe
Ngoja
16 ni nani na
umesafiri,
basi.
nani? Ngoja, jibu
wewe umepanda na ndege kwenda,
Ngoja basi.
basi.
Oh.
wewe ndege umepanda kwenda Ivory Coast tu kwa ajili ya timu taifa, usitake udanganye watu.
Mechi ngoja, isike, ngoja. Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
16 na nani? Yanga na Simba hiyo.
Ngoja tujibu. Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
Tarehe 16 ngao ya
Ngao jamii.
Ngao jamii ni
jamii kwa ratiba ya chama cha mpira wa miguu kupitia bodi ya ligi ni Simba na Yanga.
na Yanga. Mechi za kimataifa kwa maana ya Champions League wanacheza nani na nani kutokea Tanzania? Yani timu ambazo zinaenda kuwakilisha mataifa ni nani na nani?
Simba anakwenda kuwakilisha Botswana tarehe 20.
Young Africans.
Yanga anakwenda Angola tarehe 21.
Maana wote wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes, yes.
Kwa hiyo kwa nini Yanga yeye akubali kucheza mechi ikiwa Simba yeye hataki kucheza mechi?
Yo, swali zuri. Kila mmoja anauchukulia umuhimu mashindano yaliyokuwa mbele yake. Sikilizani majibu hayo sasa. Sikilizani majibu hayo.
Wewe ongea na kusikiliza huko.
Sikilizani majibu hayo. Kila mmoja inategemea namna gani anachukulia uzito wa mechi yake. Na ndio maana hata Yanga wenyewe wametamka mbele ya waandishi wa habari, wamesema target yao kuhakikisha mwaka huu wanafika wapi? Makundi. Simba amesema target yake mwaka huu kufanyaje? Kucheza fainali. Maana yake wote wanashiriki lakini malengo yao tofauti. Kwa hiyo inawezekana Yanga yeye ana mipango yake na Simba Sports.
Kwa hiyo ina maana Yanga yeye kwa kuwa anataka makundi, yeye yuko tayari kucheza hata mechi ikiwa nasubiri.
Hilo sasa kaulize wao. Kawaulize wao. Wana majibu. Nisikilize Shali, nisikilize Ali Mzuri. Wewe Ali Mzuri nisikilize.
Tulimalize hili Mikoi.
Ali Mzuri nisikilize.
Tumalize hili.
La mwisho naongeza.
Tumalize hili.
Simba mmekuwa mnaingia na kutoka inapofika swala la mechi ya dabi.
Tumalize hili.
Nyinyi ndio mmekuwa tatizo. Imedhihirika hilo. Tukiachia zoezi la Simba kuomba mechi ipelekwe mbele, pia Simba imeomba marekebisho ya kanuni ambayo wameomba itumike. Mchezaji akipewa kadi nyekundu kwenye mechi ya FA, ile kadi isije kutumika kwenye mchezo wa ngao ya jamii, itumike kwenye mchezo wa ligi kuu. Simba wamepeleka kipengele hiko kwenye maboresho ya kikanuni. Kwa maana wanajua katika mchezo wa dabi ya Kariakoo wanamkosa Jonathan Sowah akiwa anaitumikia kadi nyekundu. Kwa nadharia wa hicho walichokipeleka. Lakini Simba jana usiku wamepeleka tena barua nyingine, wanaomba mchezo wa dabi usichezwe. Tunaanzaje ligi pasipo kuwa na ngao na mchezo wa ngao ya jamii? Yaani ligi duniani umeona wapi kwamba ligi inaanza bila kuwa na ngao ya jamii?
Kwa kioja hichi cha. Kwa kioja cha mwaka.
Kwa maana Simba
Mimi nafikiri watazamaji wamesikiza vizuri swali lako na watakuelewa sana swali lako. Kwanza, mwenye kanuni, anayemiliki kanuni ni bodi ya ligi.
Ndio.
Simba kwa maoni yao kupeleka,
Ndio.
kwa maoni kupeleka kutoa sio dhambi.
Ndio. Ndio.
Na hii kanuni endapo mfano ikikubaliwa itahusiana na Simba, itahusiana na timu zote.
Timu zote.
Wewe ubaya wako nini kuona namna ambavyo Simba wanapeleka kanuni ukaona hili ndio swali nilibebe kulipeleka kwa Kisugu, wao wameomba kanuni ibadilike?
Kwa sababu wao wapo kwenye mtego.
Tulia basi kwanza, tulia basi kwanza.
Kwa sababu wapo kwenye adhabu.
Tulia kwanza, tulia shehe. Mabadiliko ya kanuni hayakwendi kumuhusu mtu mmoja, inaenda kuhusu klabu zinazoshiriki lote ligi 16. Simba wameona kwa mitazamo yao kwamba kama mchezaji anapewa yellow card au red card kwenye mechi ya ngao ya jamii, awe anatumika kwenye ligi. Maoni. Swali la kuuliza wewe, maoni haya ya Simba akikubalika, faida anakwenda kwa nani? Kwa Simba, kwa timu zote?
Kwa timu zote.
Simba wamekosea, wamefanya vizuri?
Wamekosea kwa hapa.
Asante, nakushukuru. Swali lingine.
Kwa nini?
Basi tumemaliza, nakushukuru.
Ngoja nakuja basi.
Swali lingine.
Young Africans walipewa kadi nyekundu katika mchezo.
Tulia basi kwanza.
Ngoja basi. Young Africans walipewa kadi nyekundu katika mchezo wa fainali dhidi ya Simba Kigoma, Tonombe Mukoko. Walipokuja kwenye ngao ya jamii, Yanga ililazimika kumkosa Tonombe Mukoko kwa sababu ya kuitumikia kadi nyekundu. Simba hawakutoka mbele kusema jamani, hii kanuni sio nzuri, tunaomba tuibadilishe. Lakini kwa sababu wana Jonathan Sowah ambaye anaenda kuikosa dabi, Simba wamepeleka kanuni kwamba hii kanuni itizamwe. Kwa maana Simba wameipeleka kanuni kwa sababu ni favorite kwao, kwa sababu wanaona imewabana, ndio maana wanahitaji kanuni ifanyiwe kazi.
Aliyekuwa na kipele ndio anajikuna, ndivyo sivyo? Asiyekuwa na kipele?
Kwa hiyo Simba mna kipele.
Nimesema hivi, aliyekuwa na kipele ndio anafanyaje?
Anajikuna.
Asiyekuwa na kipele kwa nini?
Ajikuni.
Simba na kipele.
Nimesema hivi kwa nini?
Simba na kipele sasa.
Nimesema kwa nini?
Simba na kipele.
Nimesema kwa nini?
Kinawasha.
Nimesema kwa nini?
Kinawasha.
Maana yangu nauliza, na hii ndio mjue waandishi wa habari tuliokuwa nao wa Tanzania. Hii ndio tujue wa Tanzania namna ambavyo waandishi wa habari tulivyokuwa nao. Mtu yoyote anazungumza jambo ambalo linalomhusu. Mtu yoyote anafanya jambo ambalo anafanyaje? Linalomhusu. Eti leo ananiuliza kweli mwandishi, mimi no comment. No comment.
Kwamba
Sina jibu.
Kwa Simba na kipele.
Yaani leo mwandishi umekaa mbele ya kamera unaniuliza kwa nini Simba Yanga walifanya wakupeleka? No comment. No comment. Sasa kuingia huko.
Kwa hiyo maana yake
No comment, shehe.
Sawa.
No comment.
Tunaanzaje ligi?